Kama sintofahamu ikiendelea kuwepo kati ya Kelvin pamoja na Loveness, hivyo unajua kwamba hali ya mama yake na Kelvin huenda ikaendelea kuwa mbaya zaidi na huenda tukaenda kushuhudia mambo mengine. Mimi naamini kabisa kwamba watu wengi hawafikiri kuhusu hili, kwa maana watu wengi wamebezi sana kuangalia ni nini hasa ambacho Kelvin pamoja na Loveness wanakipitia. Ila kama wewe ni mmoja wa watu ambao unaombea mama yake na Kelvin aendelee kuwa hai ili aendelee kuenjoy na aweze kushuhudia ndoa ya mwanae pamoja na mkamwana wake, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya kwamba unatamani sana mama yake na Kelvin aweze kuja kushuhudia ndoa ya Loveness na Kelvin, kwa sababu ndio watu pekee ambao wamebakia kumpa faraja mama yao. Sasa ukiangalia hali halisi mama yake na Kelvin tunafahamu jinsi ilivyo, lakini matendo ya Kelvin ndio kitu ambacho kinatupa taswira ya kwamba huyu jamaa huenda kuna kitu hakiko sawa kwake. Nini ambacho kimemkuta Kelvin? Kwa nini Kelvin amekuwa ni mtu wa tofauti kabisa? Wakati huo huo, unajua ni kwamba moja ya kitu ambacho Kelvin kwa upande wake anafikiria ni kama vile anaona kwamba kampuni tayari ameshaweka mikononi mwake. Lakini kitu ambacho hujui ni kwamba kampuni bado sana, kwa sababu kuna watu wengi sana wa kupambana nao mpaka kuhakikisha kwamba kampuni anajihakikishia kwa asilimia zote kwamba itakuwa mikononi mwake. Na ukiangalia ukweli ni kwamba Kelvin mwenyewe anafahamu mtihani alionao wa kupambana na Lati, apambane na Dennis, apambane na familia ya Mr. Gamba ili mwisho wa siku awashinde hawa wote ndio aweze kuja kuimiliki kampuni kwa asilimia zote. Lakini shida ni kwamba watu wenyewe wanaopambana nao bado ni wagumu zaidi kiasi kwamba ni ngumu sana kuweza kuwashinda hawa wote. Zaidi itabidi atumie nguvu za ziada, kwa maana atumie mwanya alionao sasa hivi wa kushirikiana na Boni ikiwa ni kama msaidizi wake kuhakikisha kwamba anapambana na mambo yanakaa vizuri. Lakini kila kitu hakiwezi kutimia kama maelewano yakiwa hayapo kati yake yeye pamoja na Love. Tunafahamu Love ni moja ya watu muhimu sana kwenye maendeleo ya Kelvin. Love ni moja ya watu muhimu sana katika kila kitu, kila hatua ambayo anaipiga Kelvin. So ikitokea Kelvin kama hatakuwa na msimamo mzuri na Loveness, basi huenda atakuwa anafanya hamna chochote kitu cha maana ambacho atakuwa anakifanya, kwa sababu tunaelewa jinsi ambavyo Loveness amempambania Kelvin, amemvumilia Kelvin, lakini imefika time ni kama vile Kelvin anataka kubadilika fulani hivi na kuwa mwingine. Sasa haya yote yanatokea, Kelvin kwa nini anaruhusu wakati anajua kabisa kwamba Loveness anamwangalia yeye kwa kila kitu? Loveness amekubali kuwa na yeye kwenye shida na raha. Sasa kwa nini Kevi anaruhusu haya yote yanatokea? Na mimi nimewaomba watu wengi zaidi, kila mmoja kwa mtazamo wake, kila mmoja kwa mafikirio yake, anawaza kitu tofauti tofauti kwamba huenda kuna namna ambayo sio ya kawaida Kelvin atakuwa ana vitu ambavyo vinamdrive crazy. Lakini hivyo vitu ni vipi na kwa nini ianze kumtokea Kevi mapema hivi? Kwa nini Kevi anafanya haya yote? Hili ni swali tu ambalo sio tu mimi ambaye najiuliza, lakini pia hata wewe pamoja na mwenzako anajiuliza, akiwa hajui hasa ni kitu gani ambacho kimempelekea Kevi kubadilika na kuwa mtu wa namna hii katika namna ambayo hatukutegemea kabisa, na tulikuwa tunamjua Kevi ambaye alikuwa ni mstaarabu, mnyenyekevu, lakini pia alikuwa na upendo wa dhati kabisa kwa Loveness. Sasa hivi Loveness ni kama vile anapata mashaka, na unajua ikiwa inatokea kitu kama hiki maana yake kinaweza kupelekea sasa akaanza kukumbuka nyuma na kuona kwamba kama angejuaga ni bora tu angeendeleaga na maisha yake, ange move on hata kama maisha yalikuwa ni magumu, lakini bora angekuwaga vile. Bila kusahau ya kwamba mama yake kwa sasa hivi hakuna chochote ambacho anaweza kukifanya mama yake na Kelvin. Na ukiangalia msaada pekee uliobakia ni Kelvin pamoja na Loveness. Sasa ukiangalia mtoto wa kike ni Loveness peke yake. Vipi kama Kelvin anavyozidi kumkwaza hivi Loveness na ikafika siku Loveness akaamua kutoroka zake na kusepa, huoni kwamba mama yake na Kevi atakuwa kwenye shida? Kwa sababu Kevi atapata wapi muda wa kumlisha mama yake? Na hata kama ukisema kwamba ataajiri house girl, ma house girl ndio hawa hawa ambao hufanya mambo ya ajabu. Sasa Kevi haoni kwamba endapo akimfanya Loveness akachukia mpaka akaondoka, itakuwa imemuia ugumu sana mama yake, pengine atakosa hadi furaha, kwa sababu kinachomfanya Love aonekane ni mtu wa maana na mtu wa faida pale nyumbani kwa kina Kelvin ni kwamba kwanza mama yake na Kelvin anapoona Love yuko pale anakuwa yuko comfortable kutokana na kwamba alishaga mzoea Loveness, anamchukulia kama mwanae, lakini pia anamwamini sana. Tofauti na kama Kevin leo hii akiamua kumleta mwanamke mwingine pale, itakuwa ni ngumu sana na mamake na Kelvin hatokubaliana naye hata kidogo. Kwa hiyo kitu pekee ambacho Kevin itakiwa anakijua kwamba Loveness ni moja ya muhimili mkubwa sana katika mafanikio yake, ni nguzo nzuri sana ambayo imefanya mpaka mafanikio yake yako pale, na ilitakiwa muheshimu pamoja na kuhakikisha kwamba anampa nafasi ya kuplay kama mwanamke wa ndoto zake, lakini pia mwanamke wa maisha yake. Lakini kwa hiki ambacho anakifanya Kelvin sasa hivi, kama kikiendelea kuwa hivi, basi huenda mambo yakaenda kubadilika kabisa Na wengi tukamchukia Kelvin wakati hatukuwahi kuwaza kumchukia Kelvin kwa namna yoyote ile pale hivi. Sasa Kelvin anachotakiwa kufanya ni nini? Bila shaka itabidi tu aende akapiga magoti amwombe msamaha Loveness. Kama ambavyo tunafahamu wanawake ni viumbe fulani ambao ukimwomba msamaha na kuelewa, haijalishi umemtendea kosa la namna gani, kosa kubwa kiasi gani, lakini anaelewa tu vizuri. So hiki ndicho ambacho Kelvin anatakiwa kukifanya ili mwisho wa siku kuyaweka mambo yaweze kwenda sawa sawia. Je, kwa upande wako una maoni gani kuhusiana na kile ambacho Kelvin anakifanya sasa hivi na hali ambayo inaendelea katika maisha yao? Ukiangalia mahusiano yao yeye pamoja na Loveness jinsi yalivyo sasa hivi, hayana uhakika wa asilimia zote kwamba anaenda kuwa imara au yanazorota. Kwa upande wako tuambie, unadhani Kelvin afanye kitu gani sasa ili kurudisha ile heshima na kumfanya Loveness ajisikie kweli yuko na mwanaume bora katika maisha yake? Tuambie kwenye comment section hapo chini video hii hapa hivi. Lakini kama ni mmoja watu ambao mnatamani mamake na Kelvin aweze kuja kushuhudia ndoa ya mwanae pamoja na mkamwana wake, yani kifupi asiweze kututoka mapema, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe, like video, lakini pia share video. Ukisubscribe utakuwa umetisha sana, alafu tutaacha comment yako hapo chini na sisi tutakuja kupita na comment yako tuone ni nini hasa ambacho wewe utakuwa na maoni nacho. Ila nikwambie tu kwamba episode inayofuata inakuja muda si mrefu. Subscribe alafu stay tuned kwa ajili ya kupata episode ambayo inafuata.